Service Party TSP Mwangi Kiunjuri amemsuta aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kutisha viongozi katika eneo la Mlima Kenya, akisema hatishwi na Gachagua. Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari pamoja na maafisa wa chama, Kiunjuri alisema hataondoka kwenye serikali jumuishi licha ya kupigwa vita na Gachagua. Kiunjuri ambaye ametangaza nia yake ya kuwania ugavana wa Laikipia mwaka ujao amesema yuko tayari kwenda nyumbani lakini hataunga mkono Gachagua. Chama cha TSP vilevile kimemuunga mkono naibu rais Kithure Kindiki awe mgombea mwenza wa Rais William Ruto, huku Kiunjuri akisema TSP haitavunjwa kutokana na muungano unaotarajiwa wa serikali jumuishi.
Tuko na no intimidation, no amount. Rigathi can go everywhere in the country. The only good thing is that they know him. He's not a decent politician. He's mannerless. He's a bully. I wonder where he can take this country to. I believe his partners in that coalition cannot trust him. Huko nyumbani anaitwa Kamodi. You know Kamodi means what? Aurora. Just flatten the ground, move. Even in Mount Kenya region, they cannot vote for him as a president. And I dare him to try. He cannot be elected as president. Mount Kenya given a choice of Rigathi Gachagua and William Ruto, they would better go with William Ruto. So my friend, I'm ready to go home. I'm ready to face electorate in Mount Kenya region, the people of Laikipia, where I will be seeking to become governor of Laikipia County. And if the ticket to heaven will be issued by Rigathi Gachagua, I will go to hell. Yesterday, I heard him say that Ndindi Nyoro, People's Party of Kenya, is another wheelbarrow. And Ndindi has already pronounced himself that he is in the opposition. This is a person you cannot live with him. Yeye ni kama ile porcupine. Unajua lazima ikuchome. Eh? Je, ukikaribia porcupine kila wakati lazima ikuchome. That is Rigathi for you.